Mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana. Naitwa mchungaji na nabii Amos Peter, niko maeneo ya Majohe, Gongo la Mboto, mahali ambapo mbingu imefunguka kwa ajili ya watu kusaidika. Tuna siku tatu, siku 3 kwa ajili ya jambo moja kubwa kubwa sana, kufuta hati ya mashtaka kwenye maisha ya watu kwa jina la Yesu. Yesu alipoangikwa msalabani, ile damu yake, kazi yake kubwa ilikuwa ni kufutia hati za mashtaka kwa watu. Tuwe na haki ya kuingia mbele za Mungu, tuwe na haki ya kwenda mbinguni, tuwe na haki ya kumiliki, tuwe na haki ya kuwa na afya njema, tuwe na haki ya kutembea kwa uhuru. Ndio sababu ya damu ya Yesu kumwagika. Kwa hiyo tuna siku 3. Sijui una hati gani ya mashtaka kwenye maisha yako. Inawezekana wakati mwingine hata we mwenyewe umetembea, umeona wazi kabisa kwamba kwa sababu uliwahi kutoa mimba, hata ukiingia kwenye maombi unaona kama haiwezekani, kama vile bado unasikia shtaka ndani yako. Na wakati mwingine inawezekana uliachanisha ndoa za watu, wakati mwingine ulikuwa mwizi au kuna vitu vibaya umewahi kufanya, wakati mwingine hata umeshaambiwa kwamba hautaweza kuvuka na watu fulani ambao umewaamini. Acha nikuambie kwamba hati zote za mashtaka, hali zozote za mkandamizo hazitaendelea, maana Yesu alikuja kukusaidia wewe. Naitwa Nabii Amos Peter. Kwenye kitabu cha Ezra sura ya 4, wako watu walikuwa wanajenga hekalu, lakini wakazuiliwa wasiendelee kujenga. Kwa nini? Kulikuwa na hati ya mashtaka kwamba watu wakiendelea kutakuwa na hali ambayo sio ya usalama sana. Lakini akatokea nabii kwenye kitabu hicho cha Ezra sura ile ya 5, Biblia inasema hivi: basi nabii Hagai na nabii Zekaria mwana wa Ido. Ukiendelea hapa mbele anasema wakatoa unabii. Walipotoa unabii kazi ikaendelea. Nisikilize, hiyo hati za mashtaka ambazo zinafanya maisha yako yasisonge mbele, kuna neno la kinabii litatoka, utaendelea. Mungu atakuvusha, Mungu atakusaidia. Kuna mahali utafika, hata wale waliokuwa wanakuzuia watasema, jamani, huyu ana Mungu tu, mwache aendelee. Mungu ninamtumikia atakusaidia. Njoo. Ukipanda gari Gongo la Mboto mwisho, utapanda magari ya Majohe chuo, utashuka kituo kinaitwa Alisi Sekondari. Naitwa Nabii Amos Peter. Ukija utafunguliwa bila shaka. Mungu akubariki sana. Ni siku 3 tu.